Wachoyo hawaendi mbinguni. Mtu mchoyo haendi, na ndio maana nimesema kwamba tuwe wakarimu. Mwambie mwenzako inakufaa uwe mkarimu. Halo. Ukishindwa kuwa mkarimu, wewe utakuwa mchoyo na utakuwa mchoyo mpaka kwako mwenyewe. Maana kuna vitu hutavipata kwa sababu wewe si mkarimu. Mwambie ninaelewa. Sema naelewa. Sasa mimi nasema hivi ya kwamba ile changizo ifanyike maandalizi yake mapema, ili isiwe siku ya kwanza ya juma, isiwe ndio siku watu wanajiandaa kwa sababu ya changizo, maana waliandaliwa kwa sababu hiyo. Naamini kwamba Mungu hakuna hata mmoja hapa ambaye Mungu hajampa kitu tangu Januari. Halo? Jamani upo? Na kama hujafanya chochote na hauna nia afanye chochote, wewe ni kwamba si mtu mzuri tu. Wewe ni nini? Ni mchoyo. Na Mungu ni mtoaji wa kwanza. Mungu alitoa. Watu wa Agano la Kale walitoa. Wa Agano Jipya walitoa. Mpaka siku moja ule utoaji wao wa kufanya vitu kwa shirika, wakasahau kwamba wanafaa kwenda kuhubiri. Wakakaa na Mungu akaleta shida kanisani. Sisi tunataka tutoke tukahubiri, Mungu asituletee upepo huu. Mwambie mwenzako tutatoka kuhubiri, Mungu asituletee shida. Halo, kuna saa Mungu ukiacha kufanya vitu vyake.